Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala linabiyihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam,
Aje na yeye atufaidishe, na bila shaka tutaweza.
wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunashukuru kuwepo nanyi katika kikao hichi chema katika nyumba ya Allahu Jalla Jalaluhu, ambapo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema hawakutani watu katika msikiti au katika majumba ya Allah Jalla Jalaluhu wakisomeshana kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na wakifundishana kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ila malaika wanateremka kwa idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wakiwarehemu na kuwaombea na kuwapa utulivu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ajalie kikao hichi kiwe ni kikao ambacho kimesifiwa na mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tujalie miongoni mwa watu ambao wamekusanyika katika msikiti kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabla sijazungumza, napenda nijijulishe mimi mwenyewe, na aliyenitangulia ni shekhe wetu aliyetoka Zanzibar katika harakati zake za da'wa. Tunamwomba yeye na mwenzake ambao wamekuja pamoja, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakabalie safari yao iwe ni safari ya ibada. Mimi si mgeni kwenu nyinyi au baadhi yenu. Kwanza mimi ni Mbajuni, ana bajuniyun min abin wa ummin. Mimi ni Mbajuni, lakini mara nyingi watu wakiniona mimi mweupe nafikiri mimi Mwarabu, lakini ana bajuniyun wa aftakhiru bibajuniyati, mimi ni Mbajuni na nina fahari ya ubajuni wangu, wala hata siku moja sijasema kwamba ana arabiyun wala ay shay'in akhar. Muslimun bajuniyun min Ndau. Kwetu mimi ni Ndau. Ndau tunaita Cairo, au sio? Naam. Jambo la pili ni kuwa limenipa moyo mkubwa sana kuona hadhara ya waliohudhuria hapa wakiongozwa na wazee na wengi ni vijana, na kama wanavyosema ulamai wetu kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alinusuriwa na vijana. Hii dini yetu ya Kiislamu ilinusuriwa na vijana, na vijana wakapewa mstari wa mbele katika kuinusuru dini hii. Ndio maana hata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mimi napenda nikitaja Mtume mswalie Mtume jamani. Naam, sipendi kuona watu wamenyamaza hivi, kwa sababu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala. Kwa nini tunakuwa mabakhili ya jamaa? Kwa nini? Wallahi nimesikitika, nimekuwa nikisikia lakini sioni watu wakimswalia Mtume. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima. Naam, kwa sababu wewe kitu ambacho kinakuunganisha baina yako na Allahu jalla jalaluhu ni sala, na ikiwa sala yako haina Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, sala yako ni nini? Batil. Hadha rahmatun lil alamin bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan. Allahumma salli wa sallim alayhi. Wallahi Tukikaa tukimswalia Mtume, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatufariji, atatuondolea matatizo yetu. Kwa hivyo tunapomtaja Mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tumswalieni, tusiwe mabakhili ya ikhwani, kwa sababu mali yetu na watoto wetu na kila kitu chetu hakitatusaidia ila kwa kazi aliyotuachia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa ya ikhwani fillahi, baada ya kuona vijana namna hii, imenijilia aya au sura ambayo inazungumzia bishara njema kwa Waislamu ya nusra na ushindi na kuenea watamkini. Sura ambayo ni fupi sana na kila mmoja anaisoma, na nitachagua aya 4 peke yake au aya 3 pamoja na hadithi moja katika kuibainisha nusra na tamkin. Nusra aliyotubashiria Allahu jalla jalaluhu, akimbashiria Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa nusra hii utanusuriwa wewe Muhammad na utanusuriwa vile vile wafuasi wako. Ndio maana Umar radhiallahu ta'ala anhu anasema, akikiri hiyo nusra, anasema nahnu kunna qauman adilla, sisi kabla ya Uislamu tulikuwa watu madhalili. Waarabu walikuwa madhalili tu bwana, njaa, wakizikana wao kwa wao, riba, mtu humrithi mke wa baba yake anapofariki, mtu huoa mtu na dada yake, adhilla, watu wakiwa dharau, hawana chochote, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasema liilafi quraishin ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in, maskini fuqara. Lakini Umar anasema kunna adhilla fa'azzana Allahu bilislam. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupa izza, akatupa heshima, akatupa utukufu bilislam. Famahma ibtaghaina al'izzata, popote tukitaka sisi kuwa watukufu, bighairi islam adhallana Allah, Mwenyezi Mungu atatudhalilisha. Islamu wetu, hakiba yetu, ndio ambao Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ametupa nusra kwa kupitia Uislamu. Wama adraka man nusra, ni ipi hiyo nusra? Nusra iko katika suratu Wadduha, wadduha wal-laili idha saja. Sababu ya kuteremka aya hii ambayo ni aya ya bishara ila yaumi alqiyama, kwamba nusra ni yetu, ushindi ni wetu. Ar-Rasul Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiye mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyama, sallallahu alayhi wa sallam, yeye ndio atakuwa na wafuasi wengi yawm al-qiyama. Wadduha wadduha wal-layli idha saja. Sababu ya kuteremka aya hii ni yule mwanamke ambaye hamalat al-hatab. Mnamjua hamalat al-hatab? Wa mar'atuhu hamalat al-hatab. Huyu mwanamke alikuwa ni wanawake wabaya sana, ambao wati'atil ard, waliokanyaga hii ardhi katika wanawake wabaya, huyu ni mmoja wao. Alikuwa Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam ananyanyuka usiku, anasoma Qur'an, qiyamul layl, ya ayuha almuzammil qum al-layla la qalila. Akiamka usiku akiswali akisoma. Siku moja Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaumia kidole, akaumia mkono wake, na kidole kinapoumia unasikia maumivu. Akaacha kuamka siku tatu qiyamul layl. Yule mwanamke akasema, inna shaytana Muhammadun qad tarakahu. Subhanallah, hakika shetani wa Muhammad amemwacha. Kaulizwa kwa nini, asema siku hizi haamki qiyamul layl, na ikiwa shetani wake amemwacha, Uislamu umekwisha. Yale maneno yakaenea mji wa Maka, watu wote wanajua kwamba sasa Uislamu umekwisha, Muhammad amepagawa.
Allahu jalla jalaluhu akateremsha aya bishara, wadduha wallayli idha saja. Aina albishara? Tafsiri inasema hivi: naapa kwa usiku, wadduha, naapa kwa mchana, wallayli idha saja, na giza linapotanda. Wadduha mchana, salatu duha mchana, Eidul Adha mchana. Wadduha, naapa kwa mchana, wallayli idha saja, na usiku unapotanda. Maana saja ni kutanda, na ndio maana Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu alipokuja na mtume amefariki sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fa wajaa ila rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam waqad sujia, na mtume alikuwa amefariki na amefinikwa, akamfungua uso wake akambusu. Maana saja. Lakini maana haya ya saja yana uhusiano nini na Uislamu? Yana uhusiano nini na nusra? Na anayezungumziwa ni Muhammad kwamba ameachwa, ameshindwa. Ulama wa tafsir kama Ibn Ashur na Wahab az-Zuhail na wengineo wanasema maana wadduha ni qauluhu ta'ala, neno lake la Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum minan nuri ila adh-dhulumat, yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Maana wadduha ni Allahu jalla jalaluhu anawatoa waja wake katika giza, anawaingiza katika mwangaza. Kwa hivyo ad-duha, duha al-Islam, mwangaza wa nini? Wa dini ya Kiislamu. Wal-layli idha saja, na giza linapotanda ni giza la nani? La ushirikina. Yukhrijuhum washaitan walladhina kafaru awliyauhum ash-shaytan yukhrijuhum min an-nuri ila adh-dhulumat. Al-Islam nur. Uislamu ni nini jamaa? Nur. Sisi tuna nuru. Al-Qur'anu nurun wa Allahu nurun wa ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam sirajan munira. Fakaifa nahnu tumekosa mwongozo katika maisha yetu? Kwa nini sisi ni wadhalilifu? Sisi si wadhalilifu, sisi ni aizza. Muislamu atakiwa ahisi izza yake, al-izzatu lillahi wa lirasulihi wa lilmu'minin. Wal-layli idha saja. Hii aya imenifurahisha nikitabiri, nikiona nusra iko njiani katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bishara nyingine katika suratu Duha, walal akhiratu khairun laka min al-ula, walal akhiratu khairun laka min al-ula. Mara nyingi watu wanatafsiri tafsiri moja peke yake, walal akhiratu, na akhira, khairun laka min kuliko dunia. Hii ni tafsiri wazi na kubalika. Lakini katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuhusu nani? Firauna, fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula. Sisi tumeelewana vizuri. Sasa kuna aya mbili. Aya ya kwanza inasema walal akhiratu khairun laka min al-ula, na akhira ni bora kuliko duniani. Lakini haya masala hayazungumziwa akhira, inazungumziwa Uislamu ambaye ni wadhuha wal-laili idha saja. Walal akhiratu khairun laka min al-ula. Al-akhira mwisho, al-ula mwanzo, na mwisho wako ni bora kuliko mwanzo wako. Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam mwanzo wake alianza yeye na Jibril na Khadija na Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali na sahaba Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wachache. Dhiki, shida, matatizo kalil, watu wachache.
Lakini baada yake wakazidi, ikaja nusra Isra na Miraj, ikaja nusra al-Hijra, ikaja nusra katika Badri, ikaja nusra katika Uhudi, ikaja nusra baada nusra, ikaja nusra Tabuk, mwisho nusra kubwa zaidi, inna fatahna laka fathan mubina, fathi Makkah. Wama adraka ma fathu Makkah, unalijuaje fathi Makkah kwamba ni nusra? Fathi Makkah la hijrata ba'da al-fath, hakuna tena hijra kwenda Makkah baada al-fath. Fathi Makkah iliondolewa Makkah ikasafishwa na al-mushrikin. Hazama al-ahzaba wahda wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil. Nusra ikaja fathi Makkah, ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawasamehe. Lakini mwanzo al-ula, kaifa kana al-ula? Watu wachache, sio watu wachache, wawili watatu, wakipigwa, kina Sumaya wakauliwa, kina Bilal wakiteswa, anataka kuuliwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anaenda Taif, anapigwa, anapewa nusra, inna sami'na qur'anan ajaba inna auhayna ilayka qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn. Nusra ba'da nusra, nusra ba'da nusra, hakuna tena kusimama. Yani anapigwa na watu Taif, anasema yani Zaid bin Harith radhiallahu ta'ala anhu katika sira, fakana yanfukhu daman, subhanallah, yani damu ya mtume mwage, fakana yanfukhu dam, ana akivuta pumzi zake, akitoa kile kipigo alichopigwa sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mpaka damu zinafanyaje? Zinatoka. Kaifa talabuna ya jamaa? Wallahi neema hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa, tukishika sawa sawa, an-nusra inakuja. Baada yake ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, anatoka anakutana na majini, inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi. Atahu Jibril, akaja Jibril alayhi salatu wassalam pamoja na Buraqi alayhi salatu wassalam. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami. Nusra ba'da nusra ya jamaa, hakuna tena kusimama, hakuna tena kusimama. Anayesimama mbele ya Uislamu amejitakia balaa yeye mwenyewe, lakini ushindi ni wetu sisi Waislamu. Inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Nusra iko, in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Akamaliza Allah subhanahu wa ta'ala, waradi wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, sallallahu alayhi wasallam. Wala sawfa yu'tika, yani wewe Mwenyezi Mungu akwambia mimi nitakupa mpaka uridhike, utasemaje? Wala sawfa yu'tika ya Muhammad rabbuka fatarda, hatta tarda, tarda fi kulli shay'in, tarda bikitabillahi, utaridhia hichi kitabu cha Allah, tarda bidinillahi alislam, tarda biahlika zawjatika wa ummahati almu'minin, tarda bilmu'minina. Hata shekhe wetu amesoma hapa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuwaacha masahaba waondoke katika dunia hii illa baada ameridhia wao, ameridhika kwa wao. Muhammadu Rasulullah walladhina amanu, hebu nisomeani, walladhina amanu ma'ahu ashiddau ala ruhamaun tarahum ruk'an yabtaghuna madha yabtaghuna Allah, Allahumma ij'alna minhum. Haula sahaba ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia, radiyallahu anhum. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Akaridhia masahaba, akaridhia ummahati almu'minin, akaridhia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaondoka hapa duniani ameridhika kwa kila kitu. Kitu cha kwanza alichomridhisha, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, inna a'tainaka al-kauthar, sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kauthar nahrun fil janna man sharibaha la yadhma'u ba'da.
Kauthar ni mto katika, ni birika iliyopo peponi. Yoyote ambaye atakunywa hatapata tena shida ya kiu ya nini? Ya maji. Nasalullah alazim rabbul arshi alazim an yaj'alana min ahli alkawthar ya rabbal alamin wa yusqina bil kawthar ya rabbal alamin. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Baada Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ashamaliza kazi, imeteremka idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Akamwita Abu Bakar as-Siddiq, anamwita Umar, anamwita Abdullah bin Abbas na masahaba wengine, anamwambia unasemaje idha jaa nasrullahi, maana yake ni nini? Anasema maana yake ni nusra fathi Makkah. Wengine anasema la, ni kadha wa kadha. Abdullah bin Abbas anasema la, idha jaa nasrullahi wal fathu ni kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anatuacha. Fath, baada fathi Makkah Rasul anatuacha sallallahu alaihi wa sallam, kenda Makkah, fathi Makkah kamalizika, anarudi tena Makkah, Madina, anajipanga na hijjatul widaa. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim wanakusanyika pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hijjatul widaa. Anatoa khutba ndefu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mara Jibril alayhi salatu wassalam anateremka, anamteremkia na aya katika Arafa, anasema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama wala sawfa yu'tika rabbuka raditu alislam wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Fakharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min ad-dunya wa huwa radin bina wa bi ashabihi sallallahu alayhi wasallam. Ameridhia masahaba, amewaridhia kitabu cha Allah jalla jalaluhu, wa raditu lakum alislama dina alyawma akmaltu lakum dinakum. Lakini aya kamalizika nani hii, fa amma bi ni'mati rabbika hadith. Ma huwa an-ni'ma? Ma hiya an-ni'ma allati manaha Allah subhanahu wa ta'ala linabiyina sallallahu alaihi wasallam? Ni neema gani ambayo amempa mtume wetu Allah jalla jalaluhu? Mara nyingi kwambia fa amma bi ni'mati rabbika fahaddithni fulus. La, laysa bifulus ya akhi, laysa bifulus. Fulus ahayana yakunu naqma. Wangapi walikuwa wana istiqama katika dini, lakini walipopata pesa walifanyaje? Walipoteza. Wangapi? Laysa bi ni'ma, almal laysa bi ni'ma. Almal wasila, mali ni wasila ya kupata aljanna. Mali ni wasila lizakat, lisadaqat wa sadaqatun jariya, lilhajj, wasila faqat. Lakin fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Nini neema ya Mola wetu? Alyawma akmaltu lakum wa atmamtu alaykum fa amma bi ni'mati rabbika. Alaysa ni'matuna huwa alislam? Alaysa ni'matuna huwa alislam? Wallahi man u'tiya alislam faqad u'tiya ni'ma. Yoyote ambaye amepewa Uislamu na akashikamana na Uislamu basi ana neema. Basi unapopewa neema, i'lam la tutrak. Ukipewa neema ambayo ni neematul Islam fahadith, lakini hutaachwa na neema hii yake, lazima utatimbwa, utafanyiwa uhasidi, makafiri hawatalala, mahasidi hawatala. Hii ni neema. Na Mtume anasemaje? Kullu dhi ni'matin mahsud. Sasa ukimwona makafiri wana matiktok yao huko wanatukana mtume wetu, wanatukana Uislamu kwa sababu wanatukana neema ambayo Allahu jalla jalaluhu ametupa. Hii neema imehangaisha dunia mzima sasa hivi. Dunia mzima inahangaika na ina hofu. Amerika, namna watu wanavyosilimu, la tusaddiq, huwezi kuamini. Au Britain, Amerika, Uingereza, Ujerumani, dunia mzima sasa hivi imeelekea katika hali ya kuwa nini Uislamu, mbona Uislamu unaenea namna hii? Na zaidi na zaidi leo Alhamdulillah, baada ya kuchaguliwa meya Muislamu London na New York, ndio ulimwengu sasa hivi umeingiwa kizaazaa. Ndio maana walikuwa wakitukera katika hali ya kuonea ndugu zetu Palestine. Mwenyezi Mungu awape nusra Rabbil Alamin. Lakini i'lam, jua ukiwa una neema hii ya Uislamu utaachwa kumwabudu Mwenyezi Mungu unavyotaka wewe, itapenyezwa uharibifu. Na leo uharibifu ukiangalia vijana wameingia katika uharibifu wa madawa ya kulewa, mogoka, nyimbo zisizokuwa na maana, baadhi ya mambo ambayo hayamo katika dini yetu, tumeletewa juu yake mambo ya harusi za gharama ambazo sasa hivi mtu ana binti yake lakini anaogopa siku ya harusi yake atatumia pesa ngapi, kwa sababu harusi tumeingia katika mkondo mbaya wa harusi, tumeingia katika mikondo mibaya ya kutopendana baina yetu sisi, tumeingia katika mikondo mibaya ya fitna za masimu. Lakini namaliza na hadithi moja. Hizi fitna zote, man najatu, man najatu, tutaokoka vipi? Au sio? Fitna ziko hakuna? Tuziona tuzione? Tuziona, sio? Lakini man najatu, tutaokoka vipi? Ukiniuliza mimi nitakuwa na rai yangu, na wewe utakuwa na rai yake, na kila mmoja atakuwa na rai yake. Lakini nani wa kuulizwa zaidi? Ar-Rasul, sio? Ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumuulize, ya Rasulullah, man najatu? An Uqbah bin Amir radiyallahu ta'ala anhu qala sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, man najatu? Ni nini namna ya kuokoka? Qala, akasema sallallahu alayhi wasallam, an-najatu amsik lisanak, amsik lisanak, zuia ulimi wako, zuia huu ulimi wako. La taqul illa khairan, usiseme illa nini? Khair. Wala tadhkur illa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu udhkuru Allah dhikran dhikra, dhikru Allah subhanahu wa ta'ala. Imsik lisanak anil fitan, usieneze fitna, wala suu dhanna wala namima, usisengenye. Amsik lisanak, lisani ni'ma min ni'ma Allah subhanahu wa ta'ala. Hii neema hii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an al-Karim, alam naj'al lahu aynaini wa lisanan shafatayn. Wangapi ni mabubu hawezi kuzungumza? Sasa amsik lisanak fala taqul illa khairan wadhkuru Allah, iqra al-Qur'an, soma Qur'an, leta tasbihi, leta adhkar, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu yuhyi wa yumiitu ala kulli shay'in qadir. Anas bin Malik radhiallahu ta'ala anhu anamwambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, Nabiullah Yunus alayhi salatu wassalam aliokolewa fi dhulumat, katika giza. Neno lililomfanya yeye aweze kuokolewa ni la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. Ya Rasulullah, hii dua ni nini? Akamwambia dua hii, man daa Allahu ajabahu, yoyote ambaye atamuomba Mwenyezi Mungu kupitia hii dua, Allahu atampa jawabu lake. Wa man saalahu a'tahu, na mwenye kumuomba atafanyaje? Tampa. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Faqala Anas, ya Rasulullah, hii dua ni ya Yunus au ni yetu sote? Faqala li Yunus khasatan wa lilmu'minina ammatan wakadhalika nunjil mu'minin. Imsik lisanak. Pili, an-najat walyasaaka baituk, walyasaak baitak, na ikutosheleze wewe nyumba yako. Ile Allahu jalla jalaluhu alikujalia kibanda chako, unalala unaamka, wewe na watoto wako mko salama, Kikutosheleze wewe, usiwe na tamaa na watu wengine, wala usiwe na kuangalia watu wengine. Ukiamka usubuhi una amani na utulivu na afia, unacho chakula cha siku yako, nyumba yako imekutosheleza. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man asbaha minkum aminan fi sarbihi muafan fi jasadihi indahu quta yawmihi kaannama hizat lahu dunya wa ma fiha. Ukiamka usubuhi unacho chakula chako, una afya yako na watoto wako amani na salama, kaannama hizat lahu dunya, nyumba yako ikutosheleze akhi, nyumba yako ikutosheleze. Na miongoni mwa masuala ya manyumba tutosheleze, ya ikhwani fillah, tusijalie haya majumba ni ya kulala na kula na kuzaana, bali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema haya majumba yetu, idha salla ahadukum salatahu fi masjidihi, akiswali mmoja wenu swala yake ya faradhi nyumbani msikitini, falyaj'al fi baitihi nasiban min salatihi, jaalia nyumbani kwako baadia na qablia na duha na witri fi baitik. Faida yake fa inna laha khairan kathira, kwa sababu kuswali nyumbani kuna khairi nyingi. Kuswali majumbani kuna khairi nyingi, swala za sunna, swala za duha, salatul witri, qiyamul layl na qiraati alquran katika majumba, nyumba yako ikotosheleze. Wasia wangapi? Wa pili. Lakini nisimame kidogo, nataka nitoe zawadi. Hapa na 500. Atakayejibu swala langu nitampa hii bahasha. Mko tayari? Niende nazo au niwachie? Nitajie mambo mawili kabla la tatu alilosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumjibu Uqba bin Amir, man najatu, tutafaulu vipi? Jambo la kwanza na la pili. Inua mkono. Ustadhi, usiinue mkono ustadhi. Ustadhi, inua mkono utachukua siti zote. Maustadhi asiinue mkono. Naam, wewe ustadhi. Ustadhi, bismillah.
Miliki ulimi wako asizungumze isipokuwa la kheri.
Naam.
Na la pili, utosheke na nyumba yako.
Sawa. Barakallahu fik. Naam. Aya, swali lingine. Ndio nimalize la tatu. Suratu Wadduha iliteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nitajie sababu ya kuteremka suratu Duha. Yule mwingine tumpe mwingine nafasi shekhe. Tatuka sisi zote. Naam.
Sababu ilikuwa kuna riwaya kwamba Mtume amesahaulika, haletwi tena wahi, amejifungia ndani.
Ndio.
Kwa hivyo watu kaanza kusema kwamba Mtume amesahauliwa, ndio ikateremka hiyo aya.
Jazakallah. Sheikh, ngoja tupe shekhe mwingine sasa hivi. Sheikh. Mpe zawadi yake. Tuendelee na maswala tumalize muhadhara. Nataka wanafunzi sasa hivi. Wanafunzi, naona kuna wanafunzi wengi hapa. Hii kuna bahasha hii, kuna fulus. Suala la wanafunzi, Ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, ni jambo gani ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akaridhika, na utoe dalili ya kuridhika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Naam, mwanafunzi simama. Mwanafunzi hajamaliza kusoma. Haya basi baba.
Wajua vipi? Huyu mzee na hikma sana huyu. Mtume alipoulizwa na Jibril alayhi salatu wassalam, masaa, kiyama kitakuja lini? Mtume akamwambiaje? Mal mas'ulu anha bi'alami min as-sa'il. Sasa wewe umetumia hikma, haya umenishinda. Naam.
Aljewa Kausar.
Naam.
Kausar.
Naam. Allahumma salli wa sallam alayhi. Nipe na aya nyingine. Umejaribu. Jazakallah khair. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mpe shaki. Wanafunzi mmeshindwa na wanafunzi mkubwa asoma mgombaro huyo. Nyinyi wanafunzi wadogo mnashindwa na walimu, yani wanafunzi wa mgombaro. Naam. Jazakumullah khair. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Tumsaleni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Jambo la tatu aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man najatu wabki ala khati'atika, lilia kosa lako. Lilia nini? Kosa lako. Ili kosa lako ambalo umelifanya hapa duniani, lia. Sio kwamba unalia mame imekosea hivi mame, lia kwa tauba ya kosa lako, kwa sababu unapolia kwa kosa lako Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe. Sisi tumeelewana vizuri? Ukikosa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lia. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, Allah anasamehe madhambi yote. Lia, lia mpaka utoke na machozi, ulie. Allah Subhanahu wa Ta'ala ukilia atakusamehe. Tena anakusamehe kwa haraka mno na kwa haraka sana. Hakuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakipenda kwa mwanadamu kama tauba, istighfar, na ukamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi, katika wale watu saba ambao watafunikwa na kivuli ambapo hamna kivuli isipokuwa kivuli cha nani? Cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huko akhira kuna kivuli ya jamaa, kuna kivuli. Hicho kivuli ni kizito mno, kivuli ambacho mtu atafinikwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakuwa katika khairi kubwa sana. Na yule ambaye hatafinikwa na hicho kivuli ni hatari kubwa sana. Mwenyezi Mungu anataja hicho kivuli, kivuli ambacho hakiko mbali kwa mu'minin. Anasema katika suratul Al-Mursalat, la dhalilin wala yughni ju'i, hakuna kivuli siku hiyo, jua litakuwa likiwachoma watu. La dhalilin, ili uweze kuokoka na kivuli na joto hilo, Mwenyezi Mungu akufinike, yauma la dhilla illa dhilluhu wa rajulun dhakara Allah khaliyan fafadat ainahu, mtu amemtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake nyumbani kwake usiku, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, nipe kadha, nipe kadha, niondolee kadha, niondolee kadha, mpaka macho kafanyaje? Katoka na machozi. Ibki ala khati'atik, lia lia kwa istighfar, usifanye usiwe mkavu hiyo namna hiyo wewe, lia. Sisi sote ni wakosa, kullu ibn adam khata, kila mmoja anakosea na kila mmoja khuliqa al-insanu dhaif. Naam, lakini mtu awe mkavu hali akipata hasana ndo hulia, lakini humlilii Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu hata siku moja. Akhi, ilikuwa.